Yes, klabu ya soka ya Simba mchezo wake wa kimataifa wa kirafiki jana ulishuhudia pia wanasimba pia walimaliza sherehe yao ya tamasha la Simba Day bila kuendeleza pia furaha baada ya pia mambo kuwa magumu sana katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe. Wana hawa wanasema kwamba hawa ni kunguru wasiofugika kutoka kule Lubumbashi nchini Congo DR pale. Mambo yamekuwa magumu sana baada ya jamaa moja kuwatupia goli moja hivi kwa sifuri, goli linaitwa kwamba la bicycle kick ama baiskeli. Magoli kama hayo huwa anafunga Cristiano Ronaldo, wakina Wayne Rooney pia kama nakumbuka wakati anitupia klabu ya soka ya Manchester City, lakini Cristiano Ronaldo akifunga pia Juve akiwa Real Madrid nakumbuka, na wengine kibao pia ambao wamesha kufanya hivyo maajabu hayo. Lakini jana Aishi Manula baada ya kwenda kusaidia kufanya clearance ama ukabaji katika eneo la kulia akiliacha goli wazi wakati anakwenda kufanya udhibiti ama kuhakikisha kwamba pengine ule mpira ambao ulikuwa hauna madhara, mara baada ya mabeki wake kwenda fyongo, mambo yakawa tofauti alipokuwa upande wa Shomari Kapombe. Ehe, jamaa aka control mpira, Manula akawa amefuata, ikapigwa cross. Wakati anapiga cross, Manula anarudi kwenda kukaba ama kuzuia goli milingoti mitatu, jamaa akatokea pale. Umeelewa vizuri bwana, namzungumzia Bakele. Mambo yakawa tofauti, Bakele akapiga bonge moja la bicycle kick, ngome ikaenda wavuni. Simba wakaenda wakalala yo, wanasema hivyo watoto wa mjini siku hizi bwana, na kufungwa hilo goli 1-0. Wana Simba wamekwenda kimya kimya, lakini wakati upande wa pili pia wakiambulia kisago, wanasema kwamba mji jana ulikuwa umepoa, umekuwa baridi nchi, yani hawachekani watani waja. Lakini Oscar kama kawaida pia ameandika vumbi la Kongo limetumika vizuri sana kwa Mkapa. Ehe, vumbi la Kongo limetumika vizuri sana. Najua kumekuwa kuna dawa moja hivi muhimu sana kutoka kule nchini Kongo bwana, ambayo imetumika sana, hasa inatumia zaidi na wanaume, lakini jana kulikuwa kuna wanaume sana pale kwa Mkapa wametumia vizuri sana vumbi lao la Kongo. Mambo yakawa hivyo pia pale kwa Mkapa baada ya Simba kufungwa goli 1-0. Oscar ametuandikia hivyo, mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Alafu akaandika yafuatayo pia kwamba nasikia leo kuna mtu kapigwa mbele ya Mgalilaya. Galilaya ni nani? Namzungumzia hapa, ni moja kati ya kauli ambayo ilizungumzwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kukosea na baadaye kuomba msamaha wakati alipokuwa pale bungeni, akimzungumzia Askofu Gwajima kwamba bwana ajifunze. Kuna makanisa mengi sana pia yeye amesha kutembelea paka katika maeneo mbalimbali kwenda kule Galilaya ambapo Yesu alipita na mke wake na vitu kama hivyo, lakini baadaye akakanusha hizo taarifa akasema kwamba hapana, alikosea, alikuwa anamzungumzia Yusufu. Sawa bwana, Yusufu naambiwa kwamba alikuwa ni mwanaume mwenye mvuto duniani. Sawa bwana. Lakini ndugu yetu alibananga kidogo mheshimiwa spika, baadaye kidogo akaomba radhi, maisha yakaendelea. Sasa Oscar akasema kwamba nasikia leo kuna mtu kapigwa mbele ya Mgalilaya. Sawa eh? Galilaya ni upi? Basi ndo kama hivyo nishakwambia, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Simba jana kumaliza tafrija yao pale kwa Mkapa kwa kuto kupata ushindi na kuadhibiwa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo maisha ndivyo yalivyo na maisha pia yataendelea. Tusubiri kwamba tuone itakuwaje pale tarehe 25 pale kwa Mkapa itakuwaje, watafanya namna yoyote pengine Simba uso kwa uso. Ehe, hapa namzungumzia pia kama atakuwepo Nabi wakati huo hatujui ama pia najua nani ataendelea kuwepo sana huyu, namzungumzia ndugu yetu huyu kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Didier Gomes da Rosa atakuwepo pale kwa Mkapa. Lakini vipi upande wa pili? Tusubiri kwamba tuone mpango huao utakuwaje.